Mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi Johnstone Kavuludi amejitokeza kupuuzilia mbali madai kwamba kamati yake inayochunguza maafisa wa polisi imekuwa ikipokea rushwa kutoka kwa baadhi ya maafisa. Na sasa Kavuludi amefichua kwamba barua hiyo iliyotoka kwa mtoboa siri kutoka kitengo cha IPOA ni vitisho dhidi ya maisha yake. Nakala ya barua hiyo inasema atapigwa risasi iwapo hatopunguza kasi ya uchunguzi wake. Mark Namaso na taarifa zaidi.
Platoon Sergeant ni Sergeant Gabriel Kinini hapa ni.
Siku moja baada ya madai kuibuka kwamba tume ya huduma kwa polisi imekuwa ikipokea rushwa kuwaondoa maafisa wa fisadi lawamani, mwenyekiti wa tume hiyo Johnstone Kavuludi ameamua kuvunja kimya chake.
Some people who have masqueraded as police officers, and they have been calling some police officers and telling them that they have seen terrible things on their files. If they don't part with the money, their files will not be cleaned.
Aligusia barua aliyoandikiwa Rais Uhuru Kenyatta ikidai tume ya Kavuludi ni fisadi na imekuwa ikiwapitisha maafisa wanaohusika na ufisadi na ulanguzi wa mihadarati.
First of all, it says that we, the police officers, in solidarity with our colleagues who have been unfairly removed from the service through the so-called vetting by the Kavuludi, I think they meant Kavuludi, write to appeal to Your Excellency for your early intervention before we take the law into our own hands.
Kavuludi anasema kwamba huenda barua hiyo isiyomtambulisha mwandishi wake ni kazi ya maafisa waliochunguzwa na kupatikana hawafai kuendelea kuhudumu.
I can't accept to have a police officer who is earning a paltry 25,000, 30,000 shillings and whose terms we must improve, paying me a bribe with the amount of salary that I earn. That will be immoral.
Aidha, aliongeza kwamba vitisho vimekuwa kawaida kwa maafisa wa tume hiyo. Mwaka 2013, kichwa cha mtu aliyeuawa kilitupwa nje ya makao makuu ya tume kikiambatana na ujumbe wa kumtisha Kavuludi. Shughuli ya kukisafisha kikosi cha polisi nchini tayari imewahusisha maafisa 1400 huku 63 wakisemekana kuhusika kwenye ufisadi. 36 kati yao wakiitisha matokeo yao ya uchunguzi yaangaliwe tena. Taasisi ya polisi imeorodheshwa miongoni mwa zile fisadi zaidi kwa miaka kadhaa mtawalia, huku wengi wa maafisa wanaochunguzwa wakipatikana na fedha nyingi kwenye akaunti zao, fedha ambazo haziambatani na mishahara yao. Tume hiyo sasa itaelekeza kurunzi yake kwa idara ya trafiki. Mark Namaswa, KTN News.